Maduka ya madawa siku hizi unaweza kuona watu hawayakimbilii sana, hayana nguvu. Unaweza kufikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu dawa sasa hivi haziko in short of supply tena katika serikali, zinasupplywa kwa wingi. Kwa hiyo ile changamoto ya zamani, maduka ya madawa, mtu anauza maduka ya madawa anakuwa tajiri kwa sababu ya ujanja ujanja ulikuwa ukifanyika. Sasa hivi udhibiti mkubwa sana, MSD mnadhibiti. Ukileta dawa lazima mtu asaini delivery note, amepata kiasi gani, stock taking zinafanywa kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, kwenye nini. Tukileta dawa mwisho wa siku tunakuuliza zimetokaje, mgonjwa gani alipewa, namba yake ni ipi. Kwa hiyo udhibiti umekuwa mkubwa sana, MSD wanafanya, lakini pia hata sisi viongozi ambao tunasimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunasimamia hayo. Popote mnapoona mtu anahujumu MSD ama Wizara ya Afya, miundombinu yake kwa namna yoyote, labda naye na imani wakuu wa wilaya wenzangu ambao wananisikia na waheshimiwa viongozi wetu, wakuu wa mikoa, waheshimiwa mawaziri, wabunge, liwe ni joint effort, sisi kote kwa pamoja tuungamane na tushikamane kwa mawazo ambayo Rais anayatakia mema nchi hii. Tuende tukafanye kazi, tuchukue hatua. MSD inapaa sasa na inafanya vizuri kwa sababu rais ni sehemu ya maono yake. Wizara ya Afya inafanya vizuri kwa sababu ni sehemu ya rais kuona maono yake, na wizara nyingine zote zinafanya vizuri, na Tanzania imebadilika kwenye uchumi, kwenye nini, tunaona kwa sababu ni maono ya kiongozi mkuu